Si ndio?
And they introduced nini, the marriage, na sasa wamekataa huko kwao.
So see, by the time Mr. Ruto apate kiti alikuwa ameenda Pentagon. What happened? Ama ni president mwingine alikuwa, saa huyu mwingine na hajali, hataki. Now the thing is, these people wakianza kuletwa into account, like when you do this, you're brought, unaulizwa maswali kwa like, wewe fulani fulani, sawa, why are you doing this? You're arraigned in court, sawa, why are you doing this?
Yeah.
Kama mimi mambo ya Waititu kubaki on heart attack, that is blood pressure.
Ati ako na heart attack?
Na no blood pressure, sawa. That, are you surprised?
Yeah, like,
Why are you surprised? And we did that yesterday.
oh yeah, nimekumbuka.
Yeah, Bwana Waititu. Bwana Waititu kwanza after amesha get like sasa this is what you did, you're gonna go to prison, inabaki sasa, oh guy, nakuanga na blood pressure, nipeni time kidogo.
Eish.
What is that? Aya, huyu naye pia sawa, ukuja usikie eti oh, no, if they are brought to, waende jela. In fact, majuu, I think they usually waendanga jela, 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 jela.
They should be brought to, yeah, they should be brought to book.
Ndo relate na mwanadamu wa kawaida, because mnafeel kama mko hapa hivi, sawa. Uende hapo, you brought down there, you go, because mbona utupe uchafu kwa Lake Nakuru? It is the most beautiful place.
A beautiful lake, very beautiful.
People, that in revenue, our revenue actually, those are the things that inafanya Kenya tunapata revenue fulani, because watu wanakuja kuona hizo lake, wanakuja kuona flamingo, wanakuja kuona vitu vingine huko. You used to pay for money to go to these trips.
You can imagine.
Kuna ile information yenye ilikuwa inasema a non-government organization wants Governor Susan Kihika and Nakuru Water and Sanitation Services Company Managing Director James Ng'ang'a jailed for 6 months for disobeying a court order aimed at halting waste nini disposal into that lake.
Yeah.
So in suit feel that the environment and court and the suit feel that the Environment and Lands Court Baboon Project Kenyan alleges that both Kihika and Ng'ang'a have ignored issued an order issued during the 2024 date 26 September,
Yeah.
which permanently banned any further refuse disposal into the lake.
Yeah.
So the suit names the county government of Nakuru and the Nakuru Water and Sanitation Services Company Limited as respondents. But now, what is the real reason of disposing waste into the lake? Unajua, the moment unarusha hapo, haziwezi zijitoa zijipeleke kwingine, meaning ni kutakuwa na congestion. There will be some congestions and unnecessary. You okay? Uko fiti? Yes, I'm trying to say there will be congestion and unnecessary I don't know, some of the unnecessary odor will be generated from the same area, and those people who are around there will never be at peace, right?
Yeah.
So the moment these waste products zinakuwa generated into the lake, bro, be sure with me, kuna zile vitu zenye haziwezi oza, na hata zikioza zitaenda wapi? Nini, Nakuru inakuanga na outlet haina, si ndio?
Nakuru.
It doesn't.
Haina.
Haina ile hata ni Rift Valley.
Then that is bad. That is bad.
Yeah, lakes.
Very, very bad.
So let me ask you, kuna hao watu wenye wanaishi hapo hivyo around, si ndio? Ama kuna wenye wako si, hata kama si hapo kwingine, but they are using water for some other purposes.
Yeah. One way or the other.
Yes bro. Alafu kuna waste zenye zilirushwa hapo ndani, sijui ni za kutoka miaka gani,
Kama plastic, it doesn't go.
Yeah.
mbali hata na plastic. Kuna hizi vitu zingine zenye maybe zinaweza kuwa so toxic, whereby
Plastic is the best.
Chemical.
some of the cans kwa mfano zenye zilikuwa zimebeba some of the chemicals, right, zimerushwa ndani ya maji, na kuna watu wenye wanaogeanga mtoni, ha?
Hiyo ni chafu.
At some point kuna wenye wanakunywa hiyo maji ya chumvi, unaelewa?
Oh God.
So Kushtakiwa kwake hivyo.